Fatma, kwanza lazima ujue wafanyakazi yako ambayo sio Muislamu wafanya kazi kwako, sheria hajakataza, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kijana anafanya kazi kwake nyumbani, alikuwa khadim, alikuwa Myahudi. Hii sio shida. Shida ni kitu moja tu, lazima watu watofautishe kitu mbili. Mtu ambaye sio Muislamu jirani yangu lazima nimfanyie wema, kama anaumwa niende nimsaidie, kama anapungua kwake hela, anataka chakula nimpelekee. Yeyote ambaye msaada ya kibinadamu na jirani lazima tumfanyie, sheria imeamrisha hivi. Isipokuwa huwezi kupika pilau kumfurahia wafanyakazi yako ambaye sikukuu yao ya yuko unafurahia, hii haifai hii. Kwa nini? Manake sikukuu yao hii ina connection na itikadi, imani. Imani hii wanaamini leo Yesu Isa alayhi salam ameuawa au leo amefufuka. Sio vizuri hivi. Sasa na hii katika hii inagongana na dini yetu, imani yetu. Sisi tunaamini Isa alayhi salam, Yesu sio mtoto wa Allah na sio yeye Mungu. Kwa mujibu wa imani yetu tunaamini yeye mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na tunaamini sisi dini yetu, itikadi yetu, imani yetu kabisa, hakuna kujificha, ni dhahir kabisa, Allah hajazaa wala hajazaliwa. Sasa kushirikiana hivi kwa ajili unatumia aya mfanyeni wema, hapana, inagongana na dini yako.
Okay, na
Sasa imani yetu tunaamini, Sheikh Abu Fatma, yeyote anasema Mungu ana mke na mtoto, tayari kama amemchafua Mungu, amempa dosari kwa mujibu wa imani yetu. Leo wewe mtu kamtukana babako mamako, huwezi kumfanyia sherehe, sio hivi kabisa.
kabisa.
Sasa kwa hii hapana, lakini tuomba ruksa aende kusherekea sherehe yake, tuomba yani likizo, acha aende, hatuzui. Lakini kama huyu afanya kazi, mfano yeye ni kapata kitu fulani ya furaha siku ya Eid, au kapata kitu fulani tuseme ameletea posa, sio vizuri, kitu fulani ambaye furaha ambaye hahusiani mambo ya itikadi na imani, tumsherekea, tutapika pilau tena mandi, kila kitu nzuri, mpaka tunachinja mbuzi. Kitu ambaye hana connection na itikadi dini yao, kitu kawaida dunia, tufurahi nao na shida.
Kwa siku hiyo watu wapike ugali tu bila kujali wale wasiokuwa,
Kama ugali kawaida tu, yeye aende, mbe ruksa, huwezi kumzuia, acha aende.
pengine kwao ni mbali, ametoka mjini.
Sawa. Sasa yeye inahusiana na yeye, kama atakwenda aende, kama atabaki abaki, kama kwa mbali atafute ndugu zake ambayo una imani moja, aende kusherehekea kwao, au aende kanisa, huwezi kumzuia, acha aende. Lakini kwako hapana, inagongana na imani yako.
Asante.
Nafikiri watu Waislamu waelewe vizuri, kumfanyia wema kitu kingine mambo ya dunia, lakini mambo ya itikadi na imani hatushiriki na hatuwezi tumsaidia.
Ingiliane, sawa.
Lakini mtu anaumwa na shida, ndaiwa deni, anataka kununua nyumba, anataka dawa, anataka nguo, anataka tamba yote, hamna shida. Naam.